Unaweza ukasema kwamba kipindi ambacho naichukua timu, kwa sababu kumbukumbu zangu zinanituma, ilikuwa ni Disemba 4, ndio kipindi ambacho ilitangazwa kwamba George Lwandamina anaingia kama kocha mpya wa klabu ya Azam. Kwa sababu hata sasa kuna eneo ambalo tutataja labda sifa za kocha George Lwandamina, tutataja pia kurejea tena kwa performance kwa baadhi ya wachezaji tunawataja kama wakina Ayubu Lianga ambaye alikuwa na Costa, alikuwa na kiwango bora sana msimu uliopita. Mwanzo mwanzo hatukumuona akiwa kwenye kiwango kile, lakini baadaye baada ya kocha George Lwandamina kuingia tunaona hata ule utegemezi kwa Dube somehow umepungua.
Oh yeah.
Ukimwangalia pia mtu kama Idinado ni kama amezaliwa upya. Kocha alivyoingia ndani ya timu wakina Bryson Raphael of course kamwamini mtu kama Ali Niyonzima hatumuoni kwenye timu. Watu kama kina Never Tegere pia walikuwa wanacheza wakiwa wanaonekana kuwa wamerelax sana, lakini mwalimu akawaweka pembeni akaingiza wachezaji wengine ambao wanaweza kuperform.
Wakina Mudathiri unaona performance zao, wakina Sure Boy pia.
Of course mtu kama Mudathir tumeona amekuwa na performance nzuri sana, kina Shua Boy.
Yeah.
Kwa hiyo ukijaribu kutazama inawezekana kwamba
Na hata pia sajili alizozifanya mtu kama Martin Kigonya, Matias Semen.
Martin Kigonya eneo la goalkeeping, Matias Kigonya kwenye eneo la goalkeeping.
Yeah.
Kwa hiyo ukimtazama kocha George Lwandamina kusema kwamba akawe bingwa labda kwa upande wa ligi kuu, unaweza kusema ilikuwa ni mapema kwa sababu ni almost game 19 ameiongoza Azam kwenye michezo ya ligi kuu mpaka sasa.
Walikuwa na walikuwa Oh yeah.
Manake aliikuta timu ikiwa haijaenda labda tunasema hata kwenye ile robo au kufika kwenye nusu ya msimu,
Na timu ilikuwa imeshatengeneza gap kubwa sana na timu zilizo juu yao.
na timu kwa mtengeneza na timu ambazo zipo juu.
Yeah.
Kwa hiyo ukitazama kwa upande wa ligi labda ndio unaweza kufanya judgment kwamba kwa time labda na aina ya squad kwamba labda alikuwa na nafasi ya kwenda kwenye ubingwa, lakini ni timu ambayo amerithi. Alikuwa na kazi ya ziada ya kuanza kubadilisha falsafa kwa aina ya wachezaji alionao, aingize matirio mapya, ajaribu kutazama ni wachezaji gani ambao wanaweza kubeba falsafa yake, na ndio maana tumetaja hapa kuna baadhi ya wachezaji ilibidi wawe drop ambao tulikuwa tunaamini kwamba ni wachezaji ambao walikuwa wanapaswa kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza. Kulikuwa kuna wachezaji kuperform nje ya kiwango, baadhi yao tunaona wachezaji ambao wengine wamerejea. Kwa hiyo unakuta kwamba George Lwandamina kaingia ndani ya timu. Kazi ya kwanza ni kukuta timu ambayo ilikuwa ina struggle, uanze kutengeneza kitu kipya, utengeneze falsafa yako, utengeneze patterns za kiuchezaji, timu ianze kwenda. Ndio maana nakuta katika game zake 19. Sawa bwana.
Yeah.
Amepoteza mchezo mmoja tu dhidi ya Coast.
Takwimu za George Lwandamina ndani ya muda aliyekuwepo ndani ya klabu ya soka ya Azam, na je, zinashawishi apewe mkataba mwingine?
Yes, kwangu mimi ukitoka pale Disemba 4 alivyotangazwa, kuna baadhi ya michezo ambayo hakukaa yeye kwenye bench, lakini tunaamini inawezekana kuna eneo ambayo alikuwa na shauri. Nimecount ni jumla ya michezo 19. Sawa. Kafungwa mchezo mmoja dhidi ya Coast, kashinda michezo 10, anasare michezo 8.
Ah, yeah.
Sawa bwana. Ukiangalia kwenye numbers tangu alivyotangazwa wanaenda kule kanda ya ziwa zile game na kina Gwambina, si ndio? Ukimtazama kocha hizo sare alizopata na michezo aliyoshinda, numbers zinambeba. Kwa hiyo kwa takwimu hizi naona kabisa kwamba kocha George Lwandamina kuna kitu ambacho kakifanya. Ukitoa namba ambazo inawezekana mtu akiziona akasema yes, lakini hata performance ya timu unaiona kwa sasa timu inashawishi. Kwa hiyo kwangu mimi mkataba mpya ni kitu ambacho kinawezekana kwa ambacho amekionyesha, labda wenyewe wajaribu kutazama mpaka mwezi Disemba kama watatazama pia performance ya mwanzoni mwa msimu ambao utakuwa unaanza, kwa sababu tunaamini as a coach atahitaji timu yake na kuna wachezaji ambao anaweza akawatoa. Zaka eneo moja akazungumza eneo zuri sana, kama kweli wamejipanga na wamedhamiria.
Oh, yeah.
Ligi yetu inachelewa kuisha. Azam msimu ujao kwa position ambao wapo watakuwa ni wawakilishi wa nchi tunaamini kwenye mashindano ya kombe la shirikisho, kwa sababu nafasi ya tatu ni eneo ambalo naona wao ndilo linawezekana zaidi kumaliza.
Oh, yeah.
Kama wameanza kufanya signing saizi za wachezaji wapya na kama wanaboresha mikataba ya baadhi ya wachezaji, it means wanahitaji maandalizi ya mapema zaidi ili walau kufanya kitu kimataifa.
Oh, yeah.
Kwa hiyo kama focus yao kweli ipo hivyo kujiandaa mapema kuelekea msimu ujao, kwa sababu hakutakuwa na time kubwa ya kutosha, ni moja kati ya pongezi. Na ninaamini pia hizi sajili za wachezaji kutoka Zambia wapi, naamini ni mkono wa Lwandamina.